Mchezo wa kandanda miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Kilifi unakumbwa na changamoto si haba.
Aidha, wasichana wenye talanta wamekosa nafasi ya kujiendeleza kupitia soka.
Na sasa wadau wa sekta hiyo pamoja na wanasoka wa kike wanatoa wito wa kuwepo kwa makocha ama wakufunzi wa kike ili kukabiliana na hali hii.
Zomolo Wanje anatuarifu mengi.
Ni takriban miaka 10 sasa tangu ugatuzi kujiri, lakini changamoto mbalimbali zinaendelea kuwakumba wanasoka katika kaunti ya Kilifi na hususan wale wa jinsia ya kike.
Wasichana wako na challenge nyingi, unaweza kuja kupata wanjani wako 15 ama saa ingine unawapata watano ama watatu, kwa sababu zile challenge wanapitia. Moja, kuna vitu vinaitwa udanganyifu baina ya hawa maboys ambao tuko nao, manake kuna mabajaji, mara ashamfuita msichana ashamdanganya na 100, 200, pengine yule msichana mzazi wake hana kitu kwa nyumba, inabidi afuate yule mvulana kwa sababu ya ile 100 ama 200, na atakapokwenda kule kuna mambo mawili atampata. Moja, kuna pregnancy; pili, kuna ugonjwa wa aina tofauti tofauti. So hizo ni challenge msichana anapitia.
Si kila wakati tufundishwe mpira na coaches wa kiume, tunapenda tufundishwe na wasichana wenzetu, ndiposa wale wasichana watakuwa na morale ya kuwa kumbe baada ya kucheza mpira unaweza pelekwa ukasomea ukocha na pia ukaendelea, kwa sababu baada ya mpira pia maisha yanazidi kuendelea.
Ningependa sana kuambia viongozi watuangalie sisi kama wasichana, kwa sababu mpira unatusaidia mambo mengi kuhusiana na mimba za mapema, tuhamasishane. Najua msichana akicheza mpira huwa anaepuka sana na mambo mengi.
Kulingana na wanasoka na wadau mbalimbali wa michezo katika kaunti hii, michezo imekumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa viwanja na ufadhili mbalimbali katika kaunti hii, hivyo basi kutatiza soka katika kanda hii.
Zile changamoto tunapitia kama wachezaji wa kike ni mingi sana. Kama kwa serikali yetu hawaangalii hii kandanda ya wasichana, hawa wana focus sana na wavulana. Wanaona ni kama wasichana yuko ile much improved sana. Hasa mimi ningependa waangalie kwa hiyo, na tena watu waangalie viwanja sana sana, wana focus na mpira ya wavulana kushinda wasichana, kwa sababu unaweza pata kwa kiwanja fans wamejaa sana kuwatch game ya boys kushinda wasichana.
Ni stakeholders wajitolee, wasichana wekee mahali, leave alone that. Utakuta mahali kuna viwanja wasichana hakuna hata choo. So you don't expect msichana kuna kiwanja amekuja training ameshikwa na haja asimame kama mwanamume tu mahali kando afanye shughuli zake. The main one ni facilities. We don't have facilities. That's the major one.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.